Huisi hata Stamina yeye ana mistake zake pia, sema amezungumza kwa upande mmoja tu, anamlaumu mwanadada. Stamina yeye pia atakuwa na mistake zake pia.
Exactly, uko sahihi sana, na ni kwa sababu tu hukuniuliza mwanzo ilivyokuwepo kipindi cha mgogoro, wakati tunajaribu kusuluhisha. Kushindwa kusuluhisha ni kwa sababu hiyo. Hakuna mtu ambaye yuko perfect. Stamina ana weakness zake tena nyingi tu. Wakati huo binti pia naye ana weakness zake. Sasa huu nani ameanza, hiyo nayo ilikuwa changamoto, kwa sababu huyu anaweza kwambia anafanya hivi kwa sababu huyu naye anafanya hivi na huyu naye anakwambia hivyo hivyo. So nakumbuka nimeshaenda kwake mimi na wife Mama Ivani, washakuja nyumbani, tushasafiri tumeenda Morogoro kwa mama wa mzazi wa binti, tushakaa na ndugu zake Stamina kuongea nao. Kwa hiyo ikawa ni kila mtu anamrushia mpira mwenzake, lakini Stamina ana matatizo, sio kama yuko perfect kiasi kwamba hata binti angekuwa naye ni mwimbaji, labda pengine angekuwa na vitu vingi vya kushare na sisi, lakini binti naye pia ana matatizo. So tulichojaribu mimi kama msimamizi, kama kaka yao, ni kuambia sisi wenyewe, yani kwa win, nikamwambia sisi wenyewe na Mama Ivani tuna matatizo, lakini tumefunga safari, tumekuja kuwasuluhisha. Hii ndoa Mkatoliki, kabidhini matatizo yenu kwa Mungu, anzeni upya, kuanza upya sio ujinga. Lakini nadhani changamoto ya haya yote, Stamina na yule binti waliingia kwenye ndoa kabla hawajafahamiana kwa kipindi kirefu.
Oh.
Ambacho ndo hata leo nimetweet wakati na tease nyimbo yake nikasema kuna vitu vya kujifunza kama vijana kuhusiana na ndoa.
Yeah.
Stamina na yule binti hawakukaa kwenye uchumba kwa muda mrefu. Umenielewa vizuri? Waliharakisha sana kuingia kwenye ndoa kabla hawajasomana. Kwa hiyo hata hakupata pengine muda wa kuishi pamoja hata mwezi hata miezi miwili.
Hivi nani ali Haya,
Nadhani kwa pamoja. Unajua ile ya bebe pisi inakuja magetoni nini Ijumaa, Jumamosi, Jumapili anarudi kwake. Kwa hiyo binti
Mambo ya askofu hayo, mwaka wa 12.
kuigiza tabia kwa siku mbili tatu ni rahisi kuliko sasa ile ya Mama Ivani unakaa naye miaka 5 mpaka mama yake mzazi akwambia baba muoe baba nenda naye.
unaona kitonga.
Roma, kwa heri.
Sikiliza Roma, wewe ndo ulimshauri Stamina kuoa?
Bwana Kennedy,
Eh.
hapana, no, alivyokuja kutuambia sio kama nilimshauri moja kwa moja, lakini haya anayokuambia leo nilimwambia pia kwamba niliona nahisi unahitaji muda mwingi sana wa kukaa na kumchunguza, sio kumchunguza exactly, kuchunguzana nyinyi hadi muingie kwenye ndoa. Yaani nilimwambia you just take me as a role model kwa vile ambavyo mimi labda na mwenzangu tumekaa kwa muda wa miaka 5, bahati mbaya tukapata na mtoto mwaka wa 6 tukaoana. Lakini yeye nadhani alikuwa in hali sana, na mtu akiwa in hali basi unamwachia.
Yeah, sure man. Bana, thanks for your time my brother, lakini hakuna nini?
Sema kingine nini? Ukipata time msiache kumpigia nanilii Musa Babas, naye lazima atakuwa na mengi. Unajua atakuwa
Bana, track ya ndugu yako Stamina umeisikia najua, na utakuwa unajua story behind kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye familia yake. Kwenye kutoa hii ngoma umeridhika kwamba poa itoe ngoma kama hiyo ambayo inazungumzia mambo yako, na mlishauriana wewe kama msimamizi kwamba bana, hii ndoa yangu mimi naivunja kwa sababu hii na hii na hii?
Ibra.
au yani kweli ni kweli wimbo nimeusikia na nilisikia muda kiasi toka ukiwa demo, na baada ya kusikia kuna vitu ambavyo nilishauri sikuona kama ni busara viwepo, baadhi nilitaka vitoke, ila before wimbo ni story ya kweli. Yani huo wimbo Stamina alichokiongea yani ndio hiyo based on true story, ni kitu cha kweli kweli kimetokea. Na mimi nimeplay part yangu kama msimamizi, kama kaka yake, kama ndugu yake, mwanafamilia, nimeplay part yangu big time, ni pamoja na mwenzangu kwa muda mrefu sana yani kiukweli. Lakini mpaka ilifika time na sisi tukaona kama tumeshindwa.